Wa min wasaili lhimayati min alfaqri, na miongoni mwa njia mwa kujilinda na ufukara na umasikini, kathratu dhikri wal istighfar, ni kukithirisha kumtaja Allah na kumuomba Allah msamaha. Jambo hili watu wanalipuuza, Sheikh. Yaani mtu ukimwambia Sheikh, muombe Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, Sheikh mimi nina shida, alafu anaambia muombe Mungu msamaha kwa kosa lipi ambalo nimemfanyia Mungu? Tutaona faida ya kumtaja Allah, tutaona faida ya kumuomba Allah msamaha. Allah amesema kwenye kitabu chake, na haya ni maneno ya Nuhu alayhi salam wakati anawaambia umma wake, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, nilisema kuwaambia umma wangu muombeni msamaha Mola wenu, hakika Mola wenu ni mwenye kusamehe. Yursili samaa alaykum midrara, atawaletea kutoka kwenye mbingu yake Allah jalla fi'ula mvua mara kwa mara yenye baraka na neema. Wayumdidukum bi amwali wa banin, na atawaletea mali nyingi pamoja na watoto. Wayaj'al lakum jannatin wayaj'al lakum anhara, na atawapeni mashamba mengi na atawapeni mito mingi ambayo itasaidia mashamba yenu hayo. Haya ni maneno ya Nuh. Umma wake ulipokuwa upo kwenye ukame, kwenye matatizo, haya ni maneno ambayo alikuwa anawaambia watu wake. Aya hii nenda kwenye sura Nuh kuanzia aya nambari 10 mpaka 12. Wakati mmoja Hasanul Basri rahimahullah, huyu ni katika tabi'in, akiwa kwenye kikao chake cha elimu, yuko na baadhi ya maulama wenzake na wanafunzi. Alikuja bwana mmoja, ikawa anashtakia ukame, kwao kuna ukame sana, mvua hainyeshi, kumekauka, mifugo inakufa kama leo inapotokea katika sehemu nyingine. Alipokuja akamshtakia ukame, akamwambia istaghfirullah, muombeni Mwenyezi Mungu msamaha. Yule bwana akaondoka. Akaja mtu wa pili, akaja kushtakia ameoa na muda mrefu hajajaliwa mtoto. Akamwambia nahitaji uniombee kwa Allah nipate mtoto. Hasanul Basri akamwambia istaghfirillah, muombe Allah msamaha. Akaja mtu mwingine ambaye vile vile kulikuwa na matatizo ambayo yupo nayo, yeye ni fakiri, ni maskini, anamwambia niombee kwa Allah ili Allah anijalie na mimi mali. Akamwambia istaghfirillah, istaghfirillah, muombe Allah msamaha. Yule bwana naye akaondoka. Sasa kuna bwana mmoja alikuwepo mahala pale na Hasan al-Basri, anaitwa Ar-Rabi'u ibn Sabih. Akamwambia Hasan al-Basri, wa kwanza amekuja umemwambia astaghfirillah, tatizo lake ni tofauti. Wa pili amekuja umemwambia astaghfirillah, tatizo lake ni tofauti. Huyu wa tatu amekuja umemwambia astaghfirillah, muombe Mungu msamaha. Mambo gani? Inakuwaje matatizo tofauti tofauti unawapa dawa moja tu wa watu? Akamwambia hayo si maneno yangu bwana, haya ni maneno ya Allah jalla fi'ula. Akamsomea hizi aya ambazo ziko katika surati Nuh. Mwenye ukame, mwenye njaa, yule ambaye hana mtoto, matatizo yote yamekusanywa kwenye hizo aya. Unatakiwa mimi na wewe tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Ukiona mambo yako hayaendi, mambo yamefungana, una shida na dhiki zimejaa, kaa lia, muombe Allah msamaha. Yawezekana kuna matatizo umeyafanya bila kujua, au unajua ukawa ni mzito wewe kutubia kwa Allah. Muombe Allah msamaha. Huenda matatizo yale Allah ndiyo amesababisha na chanzo usipate neema yake, lakini unapomuomba Allah msamaha, anakwenda kukusamehe, anakufungulia matatizo yaliyokuzonga, unakuwa katika watu wa kawaida. Wapenzi katika imani, hii ndiyo tiba afwan, kuhusiana na janga zima la ufukara. Yoyote ambaye anahofia ufukara, yoyote ambaye anahofia umasikini, haya mambo niliyoyazungumza hapa ndiyo dawa na tiba wa huu ufukara ambao mimi na wewe tunauhofia na kuogopa. Kama utatumia na kuyafanyia kazi haya ambayo niliyoyazungumza, wallahi nina imani thabiti na madhubuti Allah atakuepusha na ufukara na umaskini. Lakini kwa sharti tuwe na imani na yaqini, kwa sababu Mtume anasema ud'u llaha wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Mungu nanyi mkiwa na yakini Allah atatujibu. Kuna baadhi ya watu wanampa mtihani Mungu, kuna baadhi ya watu wanamjaribu Mungu. Anaweza kutoka hapa akasema, haya, tumeambiwa tumuombe Mungu msamaha, wacha muombe msamaha, hiyo mali nitaipata. Tayari wewe ushajenga shaka moyoni mwako, Allah akupi, atakupa ufukara. Kwa sababu gani? Haupo kwenye yakini, haupo kwenye imani thabiti kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ataweza kuniepushia jambo ambalo niko nalo. Saad bin Abi Waqas, kuna vita vimoja hivi, wakati wanakwenda kukutana na maadui wao, mbele kulikuwa na bahari. Masahaba ridwanullahi alaihim wakawa hawana chombo cha kuvuka ile ng'ambo nyingine. Saad bin Abi Waqas alimuomba Allah na wakatembea juu ya bahari wakavuka. Haya, imani hiyo ipo? Imani hiyo ipo? Imani zetu za kuungaunga hizi zipo? Tuweni na imani thabiti madhubuti.